Imekuwa ghafla hivyo?
Asha,
Niambie Kiwembe.
samahani kabisa Asha. Mimi bana nimekusimamisha hapa kwa jambo moja tu.
Jambo gani hilo?
Tena naomba kabisa unisikilize kiundani. Nadhani unanielewa mimi kwa majina, mimi naitwa Kiwembe Magembe, nimetokea Ushirombo. Lakini sasa mimi nimefika humu, nimezunguka zunguka kabisa, mimi sijaona mimi mwanamke mzuri. Maana mimi nimekuona wewe, yani unanivutia moyo wangu kabisa. Na ndio maana nimeamua mimi mpaka nimelewa asubuhi, nimetoka kwa jamaa yangu. Lakini kumwomba mashauri juu yako wewe.
Basi.
Tukae kwanza hapa tuzungumze.
Habari za siku nyingi.
Nzuri za hapa nyumbani.
Kwa kweli sisi tunamshukuru Mungu.
Wazima kabisa.
Si kwa kweli wazima. Labda nini huko?
Kiukweli sisi hatujambo kabisa kakaangu, kama unavyotuona. Sisi ni wazima.
Nazidi kupendeza tu dada.
Umeanza masiara yako wewe.
Mambo mengine vipi lakini?
Safi tu. Na vipi? Mbona umekuja hai sana jamani? Mpaka umenishtua kama vile unakimbizwa huko nje.
Salama huku, lakini kuna mambo mengi sana hapa yanayoendelea hapa kwa nyumbani hapa.
Mambo.
Kuhusu shangazi. Shangazi imeshakuwa ni changamoto hapa.
Kafanya nini tena ushangazi bwana?
Shangazi, hizi mali hizi tulizonazo hapa za wazazi wetu, za baba zetu, nadhani unatambua hilo. Anazihitaji. Anazitaka ziwe zake.
Kwa hiyo mimi nauvutia moyo wako. Mimi tu
Haswa kabisa kabisa.
kabisa yani.
Yaani mimi na ambacho nachotamania mimi kabisa. Mimi sitaki, mimi nataka nikuoe, nikuweke ndani.
Yaani wewe wataka unioe mimi? Aisee, unanifurahisha kakaangu japo sio mdoshi. Yaani hivyo hivyo ulivyo na mtazamo wako ukijitazama unioe mimi.
Sasa Asha wewe, jinsi ambavyo nilivyotupia hivi wewe, nataka yaani wewe huoni kama nimependeza au wewe unaonaje? Kwanza mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi huko Ushirombo nimeacha mang'ombe mengi. Kwa mimi nataka mimi nikikuoa nikakupeleka kule nyumbani. Na kwenda kukupiga maziwa mpaka mimi nakwambia hivi utanawiri vizuri. Hapa hapo ulipo nawiri utaongezeka.
Hebu subiri kaka. Kwamba shangazi anafanyaje?
Shangazi anazitaka hizi mali.
Anazitaka hizi mali zetu.
Kila siku ndo kampeni yake hapa. Yaani sijajua.
Mbona namshukuru huyu Mungu aliyofanya nije hapa saa hizi mimi.
Kwanza shangazi yupo?
Shangazi katoka.
Nadhani tutazungumza. Mradi umeshafika, hakuna shida. Mimi kuache kwanza, mimi nipo ndani hapa, nitaka kwanza niende wani mara moja, lakini
Wewe nenda uje hapa maana mimi sijaelewa. Yaani sijaelewa kabisa, naona mnazidi kunivuruga. Nenda uje hapa uniambie kuna nini kinachoendelea.
sawa sister.
Anataka hizi mali. Kwenda kutafuta huko mali zake na mume wake alikuwa wapi? Kuja kung'ang'ania mali za urithi wa kaka yake jamani. Si ajabu hii. Ndio nishafika sasa. Namsubiri aje.
Yaani kwa jinsi ulivyo hivi, yaani hivi hivi. Wewe uwe na mimi kabisa.
Sasa wewe Asha, mimi nimekupenda wewe. Sasa ukianza tena kuanza kuniambia kwamba sijui habari gani, mimi sikuelewi. Mimi moyo wangu mimi nishaanza kupenda wewe.
Ukweli tu nikwambie kaka yangu, mimi sikupendi na wala sikutaki na sikuhitaji hata. Sikia nikwambie kaka yangu Kiwembe.
Nataka nikupeleke nyumbani, nikuoe kabisa. Mimi sitaki kukuchezea kama vijana vimburu vya umu.
Yaani kifupi tu sina hisia na wewe. Na mpenzi wangu ambaye nampenda na sipo tayari kumsaliti kwa mwanaume yote yule.
Naomba unisikilize kiundani kabisa. Mimi hapa sijaona msichana mwingine zaidi yako wewe, kwa sababu wewe upo ndani ya moyo. Mimi nataka nikuoe, nikupeleke nyumbani, na kama ni mahali mimi baba yupo kule atatoa mahali, kwa sababu umeumbika mtoto wewe.
Ina maana yaani umetumwa
Wewe hujioni, wewe ulipoumbika.
au kuna kutana nao hawajaumbika, ila ni mimi Asha ndo nimeumbika.
Sasa moyo wangu mimi ndio umenivutia wewe.
We kaka, naona kama vile unanipotezea muda hivi. Acha niende zangu. Mabinti wako wengi, unaweza ukawatafuta ukapata type yako mnaoendana eti.
Yaani kwa kweli kabisa huyu Asha huyu ananitupilia mbali, mbona nimependeza hivi? Lakini mimi wewe lazima nikuoe tu, wewe lazima nikuoe. Ngoja niende nyumbani.
Sista, habari za huko utokako?
Naendelea vizuri.
Habari za masomo?
Nzuri, masomo yanaendelea vizuri. Leo sijui bado matokeo yatoka.
Nasubiri matokeo. Sasa sister, kwa kuwa umekuja, mimi nilikuwa nina mpango kutengenezea kibiashara kiendeleze kwenye huu muda ambao upo sawa, muda ambao nasubiri matokeo, kufungulie biashara. Ila sasa sister, hii nakupa kama tahadhari tu, humu kuna vijana wauni, sawa, unatakiwa ukae nao makini, sawa.
Kamanda, mtu yenyewe ndio huyu. Yule ndio kuelekeza ni ndani. Basi sawa, haina shida. Kama hapa nje ndani.
Karibu.
Tuna shida na wewe.
Nakuja.
Cha baba na mama sasa imekuwa gereza la baridi.
Karibuni.
Asante. Sisi tuna shida na Kifaile. Yuko kuandika.
Baba, hata salamu, shikamoo.
Salamu haina haja. Kifaile tumemkuta au hatujamkuta?
Yaani wanaweza kukurubuni sasa wakakutoa kwenye kazi yako ambayo niliokutengenezea, usije ukanifelisha sister. Sawa
Sawa kaka, haina shida.
sawa. Kwa ndio hivyo, mimi kwa nataka nikufaidi dada yangu, kama makini sana, usije ukafeli. Na imani hata wewe umeshakuwa mkubwa, unajua baya na zuri. Sasa uangalie asije wakakurubuni huko, damu utanifelisha pakubwa sana.
Sawa kaka, nitakuwa makini kupambana na masomo yangu.
Kaka hayupo, kwani vipi, kuna shida gani?
Hayupo kweli au unamficha?
Hayupo kaka, ametoka na muda.
Kifaile anatuhumiwa kwa kumpa mimba mwanafunzi. Ndio maana askari kaja kumpatia hapo.
Mwanafunzi?
Ya.
Sawa, lakini kaka hayupo.
Sawa, haina shida. Sisi tunaendelea kumtafuta.
Karibuni.
Haya, sawa, asante.
Mapenzi kwangu ni kama msiba, sina muda wa kupumzika, moyo wangu unavuja damu mimi. Kifaile, Kifaile mimi ndo kukita lawama, hakuna siku ya
Sister,
Jamani, wewe kaka vipi?
kupumzika,
ndio maandalizi nini? Mbona mambo mengi?
kule vijana wanagombania mali
Maandalizi gani? Kwanza nilikuwa nataka nikufuate huko huko.
Kuna shida gani tena dada?
Askari wametoka hapa na mwenyekiti, wanakutafuta. Sijui umempa mtoto gani wa mwanafunzi huko mimba.
Mimba? Sister, hebu acha masiara basi.
Ni nini lakini kwenye hii nyumba mbona mnanichanganya? Yaani matatizo hayaishi, linatoka hili linaingia hili. Yaani toka nimefika hapa mimi kichwa changu cha moto. Yaani hata sielewi.
Ina maana mimi nimempa mwanafunzi mimba. Ndio askari ametoka hapa anazungumza hivi.
Kaka. Da.
Sister, mimi hili swala hili, yaani kwanza hata kidogo aliniingia. Yaani kwanza hata silitambui. Sasa mimi nashangaa ananiambia mimba mwanafunzi sijui nini, sijui askari sijui. Yaani hata sijakuelewa hata kidogo sister wangu.
Kwani hapa kuna nini kinachoendelea? Hebu niambie kuna nini kinachoendelea?
Unajua mimi sifahamu chochote kinachoendelea na hili swala la kusema sijui askari sijui vitu gani, yaani mimi hata sielewi hata kidogo. Sasa tunafanyaje?
Yaani mimi kaka mimi hapa sijui. Nahisi akili ishaganda. Hem njoo kaka.
Mambo safi, uko poa?
Sawa vipi? Niko poa za wewe.
Safi
Niambie.
bwana, mimi nimepitia jambo moja, naonaga sana napita pita mamtu, mimi nimevutiwa na wewe,
Umevutiwa mimi kiaje? Ni sijakuelewa.
yaani kiufupi nimetokea kupenda sana, Nahitaji uwe mke wangu, nahitaji nikuoe.
Wewe umenipenda, ila mimi bado mwanafunzi.
Mwanafunzi sio kesi. Unachukua mapenzi alafu bado upo mwanafunzi.
Hapana, mimi bado nazingatia masomo yangu. Pia na kaka alinionya kufuatilia masomo yangu.
Kwani upo form ngapi?
Nini unachokifanya hiki mdogo wangu?
Ndo kukukicha lawama, hakuna siku ya kupumzika, huku maneno
Sasa kaka, kama nilivyokuambia humu ndani, wewe shika hili hapa begi. Naamini wewe ni mwanaume utapambana. Ili swala la shangazi niachie mimi mwenyewe. Shangazi huyu na mmoja hawezi kunishinda.
Sawa sister, nadhani mimi wewe vitu vyangu utaniwekea vizuri, vitu ulivyoviacha hapo. Sawa.
Yaani wewe usijali, mimi shangazi huyu na mmudu, kila kitu kitakuwa sawa. Cha muhimu ukifika huko nipigie simu kama uko salama.
Hakuna shida, nadhani tutawasiliana.
Haina shida kaka.
Sawa.
Kifaile, kifaile mimi, kifaile, kifaile mimi.
Ina maana kumbe mimi nilikuwa naongelea huku inatokea huku, si ndio? Hebu toka toka toka. Kasongo ndugu yangu, nini hiki unachokifanya Kasongo?
Vipi mboy? Eh? Vipi? Vipi nini ulikuwa unafanyaje? Huyu ni mdogo wangu huyu. Mimi nilikuwa sielewi babu. Oya, Kasongo umenikosea sana ndugu yangu.
Oya, acha kufanya hayo mambo, acha kufanya hivyo ndugu yangu. Siku nyingine nikikukuta, acha kabisa hiyo tabia ndugu yangu, umenikosea sana, umenikosea. Eh? I say, Kasongo, acha hizo tabia.
Mimi nakuelewa.
Acha ndugu yangu.
Mpenzi wangu, mbona unalia PlayStation unakuwa na begi mgongoni vipi?
Hapana kipenzi changu. Yaani unajua kitu kinachoniumiza saa hizi hapa. Kuna kesi ambayo nimepakaziwa kwamba naishi na mwanafunzi, kwamba wewe ni mwanafunzi. Yaani kitu kinachoniumiza ni hicho.
Yaani mimi mwanafunzi kiaje? Mbona sielewi?
Yaani hilo ndio sijajua. Ila mimi najua hizi zote drama ni za shangazi. Lakini mimi nadhani naondoka.
Unaondoka?
Ndio, yaani hii safari ya kuondoka. Yaani hata sijui naenda wapi.
Hapana, hata usiondoke. Wewe ukiondoka mimi nitabaki sina furaha.
Hapana. Wewe kaa uvumilie. Nadhani nitarudi. Hii litapita tu. Mimi nataka nione kila kitu. Nijue kila kitu kinachoendelea huku. Nadhani tutakuwa tunawasiliana kipenzi changu, hata usijali.
Sasa unaenda wapi? Na ukiondoka mimi nitabaki na nani?
Sio utabaki na nani? Naomba nivumilie kwa kipindi hichi ninachopitia. Nadhani wewe mwenyewe unajua hata kama nikibaki hapa nikapelekwa polisi, wewe utabaki na nani? Na isitoshe utakuwa na faida gani hapa? Acha niondoke kipenzi changu. Mimi nakupenda sana mama.
Sasa unaondoka unaenda wapi bwana? Usiondoke. Ah.
Acha niende. Nadhani kaa kwa amani kipenzi changu. Nakukumbuka pote nitakapoenda. Mbele yako, nyuma yangu. Nakupenda sana.
Mimi Kifaile, Kifaile, mimi niende wapi sasa?
Haikutosha kumnyang'anya nyumba na ardhi, sasa unataka kuiba hata mapigo ya moyo wake. Kifaile alimpata Asha kama faraja pekee iliyobaki, lakini sumu ya shangazi haina mwisho. Kulazimisha ndoa kwa tamaa ya kufunika dhambi zako. Mapenzi ya kweli hayawezi kufungwa kwenye pingu za mipango yako michafu. Kifaile Anapoteza kila kitu, lakini je, atapoteza na mwanamke anayempenda?